Haya bana, dakika ni 36 baada ya saa 12 kamili za asubuhi. Kama ndio kwanza unajiunga nasi bana, hii ni Supa Breakfast ya EastAfricaRadio. Sisi tupo hapa mpaka 3 kamili, ikiwa ni Jumatatu nzuri sana tarehe 15 leo hii, mwezi ni wa 9 mwaka ni 2025 bana. Tayari muda wa lenzi ndio huu hapa na ndugu yangu Abel Kilumbu yuko hapa bana, mambo yanakwenda eh?
Bwana, mambo yanaenda, isipoenda achana nayo, fanya shule zingine za msingi na uende wewe.
Nenda wewe. Usiyasumbue mambo.
Achana nayo, fanya vitu vingine vya msingi mjini hapa.
Balaa hili. Shwari.
Bwana, sio shwari sana. Kuna moja kati ya nukuu nilikutana nazo kwenye mitandao ya kijamii kuhusu mtoto mmoja mdogo aliwahi kumuuliza kaka yake mkubwa, hivi upendo ni nini? Na kaka mtu aliwahi kumjibu akimwambia, upendo ni kujua kwamba kila siku unaniibiaga chokoleti zangu, lakini bado naficha sehemu ile ile.
Huo ndio upendo wa kweli. Ni upendo ndio ule ule ambao wazazi walikuwa nao, wanajua kabisa kwamba mafuta ni shilingi 3,000.
Walikuwa nao.
Ila wakikupa 5,000 urudishi change, na wanakupa tena kesho, wanakutuma tena.
Wanakuangalia tu.
Huo ndio upendo wa kweli kabisa.
Sasa huo upendo wa mshumaa ndio ambao ulikuwa akiishi nao kijana wa miaka 14 ambaye kwa sasa ni marehemu Yohana Mgaya. Kumbuka kwenye mitandao ya kijamii imetrend moja kati ya picha mjongeo ama video clip ikionyesha tukio la kikatili la watu kuchukua sheria mkononi lililosababisha mauti ya kijana huyo wa umri wa miaka 14 akituhumiwa kuiba parachichi pale Iringa pale.
Unajua mimi mpaka mwisho ni kwa hiyo sababu ndio nilikuwa sitaki kuipokea.
Hiyo.
Nilikuwa tukio niliona nikaona video, lakini mtu akiniambia ni sababu ni hiyo, nilikuwa sitaki kabisa kumsikiliza.
Sasa hiyo ni sababu iliyotajwa, lakini pia kwa mujibu wa mashuhuda wengine ni kuwa ni muunganiko wa tabia mbalimbali za udokozi za mtuhumiwa ambaye pamoja na kwamba alikuwa anatuhumiwa na makosa hayo ya udokozi na uhalifu wa wizi, lakini haikuwa kutosha kuhalalisha kile ambacho kimetokea kwake na kupoteza maisha.
Huyo mtoto. Hakuna sababu ya kumfanyia mtu hivyo.
Miaka 14 ndo amehitimu darasa la 7.
Bado ana muda wa kuelekezwa mambo mengi.
Bado.
Dunia ina muda mrefu wa kumfunza vizuri tu, tofauti na wewe kuamua kufanya hivyo.
Tofauti na kushiriki kwa namna moja ama nyingine. Unajua kuna kushiriki kwa kuchangia, kushadadia, kurekodi, chochote kile ambacho hujachukua hatua yoyote ya kuhakikisha walau unazuia kile ambacho kimetokea katika eneo hilo, basi haukutimiza wajibu wako mdogo katika jamii ambayo ilikuwa na kuzunguka kwa wakati huo.
Hata kuona ukanyamaza.
Sasa ni tukio ambalo limegusa hisia za watu wengi sana na kuibua mjadala mwingine kuhusiana na matukio ya watu kujichukulia sheria mkononi katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania. Nikupa kidogo takwimu hapa. Kwa mujibu wa jeshi la polisi nchini Tanzania ni kwa mwaka 2017 jumla ya watu 917 waliuawa kwa kile ambacho kinatajwa kwamba ni kujichukulia sheria mkononi kwa wale watu wanaoitwa raia wenye hasira kali. Umeelewa hiyo?
Ndio.
Na mwaka 2018 pia idadi hiyo ilishuka na kufikia watu 721, ikiwa ni pungufu ya watu 196 ambao walipoteza maisha kwa mtindo huu sheria mkononi. Huyo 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 huyo. Mtu anajumlisha sasa matatizo yake ya nyumbani, matatizo yake yaliyokumtokea, yote anapeleka kwa yule ambaye ameitiwa tu huyo huyo bila hata kujua chanzo wakati mwingine ni nini. Anaweza kukaa tu kwenye daladala pale mtu amekuuzi, ukaanza huyo huyo, watu wakamshambulia. Akapewa tu jina lote, mwizi huyo. Hai, inahalalisha.
Inahalalisha.
Mwizi huyo.
Hiyo ni mbaya hiyo.
Unajua zile? Yaani bwana, ukitaka kuwa salama zaidi, neno mwizi bora hata uitiwe katika mamlaka kwa zingine, huko bungeni, wapi wapi, wakiita na mwizi huko hawapigani. Huku mtaani, hilo neno ambalo kwenye kamusi ya mtaa adhabu yake ipo. Na wanaoitoa ni wale wanaoitwa wenye hasira kali, ambao kwa mujibu wa sheria za nchi ni kuwa wanakiuka sheria za nchi na wanavunja taratibu. Sasa tukio la kijana huyu ambaye amepoteza maisha limesababisha watu 15 wamekamatwa hadi hivi sasa.
Ako mikononi.
Jeshi la polisi mkoani Iringa, serikali pale imetangaza kwamba hawataki mzaha, na limewagusa wengi kwa sababu unajua wa umri wa huyo kijana ambaye inadaiwa alikuwa anatajwa kwamba ndio mtuhumiwa wa matukio. Na kibaya zaidi kile ambacho kinatajwa bwana, Pamoja na kwamba rekodi zake amejiba parachichi.
Yani hiyo ndio
Parachichi la 200.
inafikirisha avocado.
Watu wanajiuliza jamani vipi? Imekuwaje kwaje? Mkuu wa mkoa alifika pale nyumbani kwa kijana huyu ambaye msiba huo ulifanyika. Na kwenda kuwafariji wafiwa pamoja na kutoa neno kwa watu wa Iringa na Watanzania kwa ujumla kuhusiana na kujichukulia sheria mkononi.
Tena pale miongoni mwa watu walikuwa wakishiriki kwenye ile video ni wamama.
Kaka, mimi ndo hapo nilifanya chahoi kaka.
Nasema jamani, wamama hawa. Hata tumbo nasikia wanasema tumbo la uzazi linacheza, alichezi kweli.
Tumbo linacheza, lakini mama hao ndo walikuwa mstari wa mbele kwenye kutoa adhabu hiyo ambayo ilisababisha umauti kwa kijana huyo wa miaka 14. Sasa alifika Harry James, mkuu wa mkoa wa Iringa, msibani pale.
Sasa leo mmemtuhumu yule kijana, baada ya kutuhumiwa ameuliwa, anajitetea wapi? Amekufa na ukweli wake wote. Sasa serikali haiwezi kuchekea mambo ya namna hii, kama ambavyo tumefanya kwa hawa ambao wamefanya kitendo hiki. Nataka niwaambie wananchi wenzangu, serikali haitochekea vitendo vya kihuni vya namna hii. Ikibainika kuna mtu kavunja sheria katika eneo lako, toa taarifa. Lakini kama utajichukulia sheria mkononi, tutakuchukulia hatua pia, kama ambavyo tumewachukulia hawa. Na nataka niwaambieni, hawa tumewakamata, tutawafikisha mahakamani, lakini na wengine wote ambao wataonekana kwenye mnyororo wa kesi hii wanahusika, nataka mkae chonjo, tutakamata kila mmoja. Ni lazima kama mkoa tukomeshe kabisa tabia ya kihuni ya namna hii. Hatuwezi kuwa na jamii ambayo kila mtu anajichukulia sheria mkononi, hatuwezi. Leo unapoteza maisha ya kijana mdogo mdogo kabisa, hata kama angehusika namna gani, parachichi haliwezi kulingana na maisha ya mtu. Wewe unajisikia raha gani leo mwenzako amekaa amepoteza kijana? Unajisikia raha gani? Unapata amani gani? Tutii sheria, tufate sheria na tuheshimu utawala wa nini? Wa sheria. Lakini pia ni lazima tuheshimu vyombo vyetu vilivyopewa mamlaka ya kukamata, kuchunguza na kushtaki, na vyombo vilivyopewa mamlaka ya kuhukumu. Isifikie wakati wewe unajipa mamlaka ya kupeleleza, unajipa mamlaka ya kuhukumu, unajipa. Hapana, haifai. Kwa niaba ya serikali ya mkoa nimekuja kutoa pole kwa familia ya kuondokewa na kijana, lakini nimekuja kuzungumza na wananchi wenzangu juu ya tahadhari ya muhimu sana kukemea vitendo vya namna hii, lakini pia kuwapeni habari kwamba kwa wale ambao wamehusika na kitendo hiki tayari tumewatia nguvuni na tutahakikisha wanashughulikiwa kwa mujibu wa sheria. Mwisho narudia tena, hakuna mali wala chochote ambacho kinalingana na uhai wa binadamu hata siku moja. Hivi unaulizwa na Mungu, ehe, umemuua kwa sababu gani? Parachichi. Bei ya parachichi ni shilingi ngapi? Kweli parachichi na 200 likachukua uhai wa mtu? Hii itakuwa ni jamii ya namna gani? Tusiruhusu desturi hii, ni desturi ya kishenzi kabisa, haifai kuruhusiwa kwenye jamii yetu. Kuna mwingine atakuja kumuua mtu kwa saa, mwingine atamuua kwa redio, mwingine atamuua kwa ubwabwa wa shilingi 1000. Sasa hiyo itakuwa ni jamii ya namna gani?
Mkoa wa Iringa.
Inafikirisha yani parachichi.
Kaka.
Sawa basi, achana parachichi la 500. Hata 20,000, hata laki, milioni 2 ndio uhai wa mtu.
Hakuna inayofikia thamani.
Milioni 10 ndio uhai wa mtu.
Hakuna. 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 Na sasa hii kuna wengine wanafuataga mkumbo. Unajua zile unapita zako njia, una hilo la lile, umesikia tu kule umeshiriki.
Kwamba tupige. Sema na mimi hapa
Bora ushiriki kukamata ili kuhakikisha yule mtu anafikishwa kwenye vyombo vya sheria.
anafikishwa sehemu husika.
Sio kushiriki kutoa hukumu ama kumshambulia mtuhumiwa na kumsababishia umauti bila unajua mpaka yeye anatolea mfano. Yaani jaribu kuimagine yani umeenda zako ndoko zako pale mbinguni.
Unaulizwa kama kweli kuna kuulizwa, unaulizwa. Vipi ndugu yetu uliua, shida ilikuwa nini? Parachichi.
Parachichi. I say, wewe kwa kweli unaweza kanyosha tindikali, yani ukachoma na moto wenyewe, na moto wenyewe hautoshi. Ukapata tindikali unywe. Sasa hii kwa Iringa pale imeanza kuzoeleka.
Jamani.
Nakumbuka mwaka 2019 ya jeshi la polisi mkoani Iringa ripoti vifo vitatu vya watu ambao waliuliwa kwa kushambuliwa. Na watu ambao wanaitwa wenye serikali, sheria mkononi. Piga pale huyo huyo, baada pale, hey, bwana wewe ulikuwa unashiriki kumpige, hey, amefanya nini huyo? Nimeona tu hapa. Hebu tumuulize fulani. Yeye mwenyewe pia hajui.
Hajui.
Na baada ya unajua sasa hivi mtandao, teknolojia imekuwa sana. Kwa tukio lake lilitokea Septemba 11.
Ilisambaa kwenye mitandao ya kijamii. Na jeshi la polisi walipoona tu ile picha mjongeo wakatoa taarifa kwamba bwana, tumeona na tunafuatilia. Yaani ndani ya siku hiyo hiyo ilivyosambaa tu ikagundulika kwamba ni Iringa. Wakasema sasa tumeona na tunafuatilia, na mamlaka pale zikachukua hatua za haraka kuhakikisha wale wote wanaotuhumiwa kuhusika kumshambulia kijana huyo wametiwa mbaroni na watapelekwa mahakamani kwa mujibu wa sheria kuhakikisha wanajibu mashtaka hayo ya mauaji. Sasa
Mimi kwa mfano ningekuwa mtunga sheria. Sema ndio siwezi kuwa mtunga sheria sababu kuna watu wengi watafungwa haraka haraka sana. Yaani
Oh, wewe unahitaji mambo mengi.
tushakuona kwenye video unapiga mtu. Alafu tumekamata.
Hauhitaji ushahidi vingine.
Tuzunguke tena tena kakae tena shahidi nini, tupoteze rasilimali za mahakama siku kadhaa. Mimi ningesema tuweka ndani huyu. Sema ndio maana siwezi kupewa hiyo na.
Mambo yasiwe mengi.
Tushakuona kwenye video ndugu yangu unapiga kabisa. Inatosha bana.
Inatosha.
Basi sababu sheria zinahitaji mchakato wake ufuatwe, ushahidi nini, lakini mimi kwa hasira zangu nisingeweza kuvumilia mtu anafanya hivyo hata siku moja.
Kaka, kweli bora hata umekuwa mtangazaji huko.
Bana bana bana. Bora nimekuwa huku.
Yale mambo mengine ya kubishana na mtu unajua kabisa huyo anazingua.
Yaani siwezi kukubali sana mtu akajitetea wakati nimemuona kwenye video anapiga mtu. Anajitetea nini?
Sasa kamanda wa polisi mkoa wa Iringa Sakap Alan Bukumbi alitoa taarifa jeshi la polisi, lakini pia alieleza kwa upana kuhusiana na kijana huyu ambaye alipoteza maisha, hususan rekodi zake za uhalifu zinazotajwa na jeshi la polisi, pia taarifa zake walikuwa nazo.
Mkoa wa Iringa ni shwari na tunaendelea na kazi za kioperesheni za kawaida za kila siku, lakini pia tunaendelea kusimamia mikutano ya kampeni ambayo inaendelea kwa hivi sasa na hatujapata changamoto yoyote na wananchi wanatoa ushirikiano wa kutosha. Lakini hata hivyo kuna taarifa ambayo ilienea kwenye mitandao ya kijamii kupitia picha mjongeo ambayo ilikuwa inaonekana kwenye mitandao ya kijamii ikionyesha kijana mwenye jinsia ya kiume akipigwa na kuna wananchi ambao walikuwa wanajichukulia sheria mkononi. Lakini baada ya kuona hilo tukio kwenye mitandao ya kijamii, jeshi la polisi tulianza uchunguzi wa kufuatilia kujua tukio lilitokea wapi na nani ambaye amehusika, lakini tulibaini kijana huyo jina lake anaitwa Yohana Mgaya, miaka 14, ni mkazi wa Don Bosco, kata ya Mkwawa, manispaa ya mkoa wa Iringa, ambaye ameonekana akishambuliwa na alikuwa akituhumiwa kwa kutokana na matukio ya kuiba mali mbalimbali kwa wananchi mbalimbali ikiwemo vifaa vya bajaji, nguo, simu za mkononi pamoja na matunda aina ya parachichi. Baada ya kufanya ufuatiliaji, tumefanikiwa kukamata watuhumiwa 15 ambao ni Erasto Kilamilo miaka 46, Mhehe na mkazi wa Don Bosco mkoani Iringa pamoja na wenzake 14 ambao moja kwa moja walihusika kumshambulia huyo marehemu ambaye ilikuwa ni tarehe 11 Septemba mwaka huu ambapo ilipelekea kifo chake. Aidha, wananchi waliomshambulia walirekodiwa katika picha mjongeo ambayo ni video wakati wanamshambulia marehemu huyo, kisha picha hizo zilisambaza kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ikiwemo Instagram pamoja na Facebook. Kwa hiyo swala hili unaendelea ikiwa ni pamoja na kupata vielezo vyote ambavyo vimetumika kwenye kumshambulia marehemu huyo, maana kama mlivyoona kuna fimbo na vitu vingine ambavyo vilitumika. Lakini wakati tunaendelea na upelelezi tumegundua kuwa mtuhumiwa ambaye kwa sasa ni marehemu aliachiwa gerezani kwa kesi ya unyang'anyi wa kutumia silaha ambayo ni mwezi Julai, ilitokea mwezi Julai mwaka huu. Lakini kutokana na matukio ya wizi mbalimbali amekuwa akikamatwa kwa matukio mbalimbali ya wizi ambayo upelelezi ulikuwa unaendelea, ambayo ilikuwa amepelekea kumpeleka gerezani. Kwa baada ya kutoka tu gerezani ameendelea na matukio ya wizi kupelekea matukio. Lakini hata hivyo tunasema pamoja na kwamba mtuhumiwa alikuwa na matukio ya uhalifu, jukumu la wananchi sio kumshambulia na kufikia kumsababishia mauti, ilikuwa ni kutoa taarifa kwa vyombo vya dola, ikiwa ni jeshi la polisi pamoja na vyombo vingine, ili sisi tuchukue hatua stahiki za kuchunguza matukio hayo, kupata ushahidi, na baada ya kupata ushahidi kupeleka mahakamani ambako haki ingetendeka. Kwa hiyo tunatoa wito kwa wananchi kuchukua sheria mkononi ni uvunjifu wa sheria na kwamba tutachukua hatua stahiki dhidi ya hawa ambao sio watakabiliwa tukio la mauaji. Kwa hiyo tunakamilisha upelelezi ili watuhumiwa hawa wafikishwe mahakamani kwa ajili ya tukio hili ambalo wamelifanya.
Kama alikuwa ametoka gerezani.
Amebobea kidogo. Sasa hii
Haitoshi bado hata kama kabobea.
unajua inaibua mjadala mwingine muhimu wa kitaifa ambao unahitaji kuzungumzwa kwa uwazi kuhusiana na hatima ya wale ambao wanahukumiwa vifungo mbalimbali gerezani kwa ajili ya uhalifu, maisha yao baada ya vifungo.
Mm. Mm.
Unajua kama kwa mfano umeona huyo amewahi kukamatwa na kuhukumiwa kufungwa mara kadhaa kwa sababu ya uhalifu wa wizi.
Mm.
Sasa maisha yake baada ya pale ni yapi?
Mm.
Unamkuta tena amerudi tena kwenye wizi.
Kwenye wizi.
Au mwingine, na yeye ni mfano tu mdogo kati ya wengi ambao pia tumezoea kusikia, huyu ndo zake, huyu ndo zake, akienda narudi.
Mm.
Unajua zile hatima.
Mm.
Sasa watu wanajaribu kujiuliza kama je, sasa hivi ile magereza imekuwa tena ile sehemu ya kutoa mafunzo, wanahitaji chuo cha mafunzo tena, Ama ni sehemu tu ya kumfungia mtu kwa muda,
Mafunzo. Na lengo la magereza haikuwa kumfungia mtu. Ilikuwa ni kwenda kumfundisha, kumbadilisha.
kubadilisha tabia, akitoka awe sio mwizi.
Kama ni mwizi akitoka awe sio mwizi.
Sasa hii ndio imeibua mjadala huo muhimu ambao tunahitaji pia kuzungumza kwa upana kwa hatima ya wale ambao wanatumikia vifungo vyao magerezani na ukitoka wanarudia tena yale yale yaliyowapeleka kule.
Mm. Mm. Mpaka inawapelekea jamii wanaamini kwamba wanaachiwa tu.
Zinakosa jamii sasa inaanza kukosa imani na hizo kwamba bwana akipelekwa huko atarudi.
Mm.
Sasa cha kufanya huyu tumalizane naye.
Ah.
Unajua zile. Sasa hii ndio inaibua mijadala mingine muhimu ambayo tunahitaji kuzungumza kwa upana kwamba hawa ndugu zetu wanaoenda huku hatima zao ni zipi?
Mm. Zipi.
Wanafundishwa kweli au wanazuiwa kwa muda ili kama vile wako likizo fulani hivi?
Mm.
Kwa kifungo cha miaka 2 basi likizo hiyo.
Mm.
Miaka yake kadhaa akimaliza pale ajue anaanziaje. Au utaratibu wa magereza baada ya watu kuachiwa, wanaowezeshaje au wanaoendelezaje kuhakikisha yale mafunzo ambayo wanawapa wanakuwa na yani wanatoka na ujuzi magerezani kwenda kuanza maisha mengine tofauti na yale ambayo labda alihukumiwa nayo kwa mujibu wa makosa ambayo tunasema ni adhabu, kumbadilisha maisha yake.
Wanakuwa mm.
Huu ni mjadala ambao kwa upana wake tutaujadili tena kwa mara nyingine kwenye Lenzi hapa.
Mm.
Muda wetu leo hautoshi kuweka mjadala huu kwa upana, lakini kuna haja ya kuzungumza hiyo kwa uwazi kupitia kisa hiki cha kijana huyu ambaye amepoteza maisha kwa kushambuliwa na watu wenye hasira kali akituhumiwa kwa wizi wa vitu mbalimbali, akitaja hapa Sakap. Kamanda mkuu wa polisi mkoa wa Iringa, Bwana Alan Bukumbi, akitaja makosa mbalimbali pamoja na ile la mwisho likitajwa pia na wizi wa matunda aina ya parachichi.
Mm. Kumbi. Mm. Ah.
Miaka 14.
Nimetoa
Tuzungumze miaka 14 tayari ana rekodi za uhalifu katika magereza.
kwenda gerezani.
Umeelewa hiyo?
Mm.
Na amerudi, yeye ameendelea na maisha yake yale yale ambayo mara kadhaa yamekuwa yakimsababishia matatizo na kumsababishia kwenda gerezani. Sasa hii inaibua mjadala muhimu ambao tutakuja kuzungumza kwa upana wake kuhusiana na kile ambacho kinatajwa kuwa adhabu za vifungo magerezani kama zinabadilisha maisha ya wale wanaotuhumiwa.
Mm.